Shangilia sana hususan goli la Bajana. Kuna nini?
Bajana muongo muongo sana. Kwanza siku hizi Bajana anapiga chenga, Bajana anapiga tan, Bajana anaachia pasi ndefu, Bajana anaachia pasi fupi. Kikubwa zaidi Bajana anafunga, ila jambo la kutisha Bajana anasema anataka kuwa top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Kwa hiyo
Kama anatisha watu hivi.
anamwazisha Dube.
Eh?
Anamwazisha sana Dube lakini nafikiri ni motivation ambayo wanaipata pia kutoka kwa wachezaji kama kina Faisal. Unajua kwenye wachezaji sini ambao tuko nao kwenye timu yetu, Sospeter Bajana ni mojawapo. Yeye na Sospeter Bajana yeye yuko Amoa, yuko Yaya Zaid, ni wachezaji ambao wamekuwa na sisi kwa muda mrefu. Kina Lusajo wamekuja tangu wakiwa wadogo, sasa hivi ni wachezaji ambao wanategemewa sio tu na Azam FC mpaka na timu ya taifa, na umepigwa mpira mkubwa sana. Kwa hiyo wanapata motivation kwa mtu kama Faisal sasa hivi magoli 7, ana assist za kutosha. Kwa hiyo viungo nao wanaona ala, kumbe inawezekana. Ngoja tupange mipango. Ndio vitu hapa sasa hivi wanavisema Bajana anataka kuwa top scorer huyo. Mongo mongo sana.
Mtu hapa ananiambia na kuna staili za kushangilia anajuta.
Na hiyo nawapa taarifa, nawaibia siri. Bajana ameanza kusema hayo maneno tangu tulivyoenda kwao Kigoma.
Kwamba
Alipotea kambini usiku mmoja tujamuona tena. Alivyorudi kaupiga mpira mkubwa. Kesho yake Bajana sogea kwa hapa. Hapa Kaupiga mpira mkubwa, tukaenda Mbeya kaupiga mpira mkubwa, afu ukaweka mbili. Ndo kelele za top scorer zikaanzia pale. Na leo tena kapiga hapa, anapiga chenga, anapiga tani, anapiga watu vikoi, kafunga tena leo goli dakika ya kwanza. Probably nafikiri ni miongoni mwa magoli ambayo yamefungwa mapema msimu huu. Lipo goli ambalo limefungwa haraka zaidi, lakini hili ni goli miongoni mwa magoli ambayo yamefungwa mapema. Kwa hiyo kwangu mimi nasikia raha kwamba viungo wetu wana uchu, wanatamani kuwashusha strikers kwenye hadhi ambayo wako nayo pale.
Goli la mapema zaidi bila shaka Prince Mpumelelo Dube dhidi ya Aishi Salum Manula.
Umeona sasa maneno hayo?
Eh? Msimu uliopita
Aishi
Huo msimu
sawa.
kwa msimu uliopita, msimu huu tayari
Sawa.
Faisali wana dhidi ya
Faisal mechi na Tabora,
Ile na Tabora
Tabora
yes, alafu la pili ili hapa.
Kitayose.
Kwa hiyo mjue kuna vitu vingi vizuri vizuri viko hapa.
Oh.
Magoli mawili ya haraka yamefungwa na Azam FC Chamazi, hat-trick mbili ziko Azam FC Chamazi.
Na ya mapema zaidi
Ehe, ushindi mkubwa magoli 5 kwenye mechi mbili mfululizo zimefungwa na Azam Football Club Chamazi.
Azam Complex.
Mechi 5 magoli mengi zaidi na ni magoli 18 Azam FC Chamazi. Idadi ndogo ya magoli iliyoruhusiwa kwenye hizo hizo mechi 5 magoli haya mawili Azam Football Club.
Mawili.
Kwa hiyo tuna raha.
Hatujakutana tangu 5G ya pili. Bila shaka kuna kitu cha kuzungumza tangu hii minara imeanza kusimama.
Bahati mbaya ni kwamba mashabiki wa Azam FC na wakazi wa Chamazi, Mbagala na maeneo ya karibu wamesema tuwapunguzie raha, utamu umezidi, na leo hali ya hewa haikuwa inaruhusu sana network kupanda full.
Okay.
Wenzetu wametupa mechi nzuri sana, wamejaribu, sisi tukipanda minara wao wanakata, tukisimamisha nguzo wao wanakata.
Oh.
Lakini Mungu mwema, tuna wataalamu wa hali ya juu kutoka mataifa mbalimbali na wazawa wamehakikisha kwamba hata kama sio 4G, 3G, 5G, basi angalau watu wanaenjoy mtandao kwenye 2G.
Lakini lengo ilikuwa ni 5G.
Lengo ilikuwa ni 3G kuendelea.
Okay.
Huo mtandao unaanzia hapo, mitandao mingi unaanzia hapo. Lengo ilikuwa ni hilo. Wataalamu wetu wamefanya kazi wakiongozwa na mzawa kijana wangu kutoka Kigoma, Sospeter Bajana. Vijana tutakao kaa Chamazi leo tutapata mtandao hata kama ni 2G umepatikana, raha zinaendelea.
Bwana Hashim Ibwe. Pointi 25, 26, 27, 28 kwenye msimamo wa ligi kuu.
Ndio.
Mabao 29, 30, 31 kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mpaka hivi sasa. Mna jambo lenu bila shaka, na hii pengine inawapa picha gani kama viongozi lakini pia Azam FC kwa ujumla?
Well, nilisema tangu mwanzo kwamba miongoni mwa vitu ambavyo tunataka kuvifanya, hatutamani kuzungumza kuhusu ubingwa, hatutamani kuzungumza kuhusu mechi kubwa wala mchezo wowote zaidi ya kufocus kwenye michezo yetu na kuhakikisha kwamba hizi mechi tunafanya vizuri. Ukiwa umefanya vizuri, maana yake unayo nafasi ya kuikusanyia alama timu yako. Utakapokusanya alama ndo watu watajua kwamba una jambo lako kiasi gani. Ni kwa utaratibu huo.
Okay.
Kwa hiyo sisi ni kwamba kila atakayekaa mbele yetu atatulaumu. Tutafanya vizuri kwa kadiri ambavyo tunaweza kwenye kila mchezo. Nao hapa taarifa, wanakuja Alliance hapa.
Okay.
Wanakuja Alliance kutoka Mwanza. Nafikiri mara mwisho kucheza ligi kuu ni kama miaka 4 iliyopita, eh?
Minne iliyopita.
Yes. Kwa hiyo wanakuja hapa kwenye zulia hii ni 6 kwa 6, godoro ni la kunesa hili.
Okay.
Nafikiri mnanielewa. Ni godoro fulani hivi la kunesa. Utulivu ni wa hali ya juu.
Spana tunazo, either za kufungua nati za wazi au zilizojificha.
Ndio. Okay.
Okay.
Watakutana nazo.
Kwa sababu haya ni mashindano ambayo yanamtoa mtu anaenda kushiriki kimataifa. Kwa hiyo pia mna hamu nayo.
Sisi of course tunatamani kwanza kucheza Champions League kwa msimu ujao. Lakini pia mashindano ya kimataifa ni mashindano ambayo yameiweka nchi yetu kwenye ramani so far, na tumekuwa tukifanya vizuri, timu za Tanzania zimekuwa zikizungumzwa vizuri.
Yes.
Tumekwenda na timu 4, probably tunayo nafasi tena ya kuwa na timu 4 kwa msimu ujao. Kwa hiyo tunatamani kuwa timu miongoni mwa timu ambazo zinashiriki Champions League kwa msimu ujao, na ndio maana tumedhamiria kufanya vizuri kwenye kila mchezo ambao uko mbele yetu. Huu mwezi ni mwezi ambao tulikuwa na mechi, tuna mechi 4. Tuna mechi ya kwanza dhidi ya Mtibwa tulishinda, mechi dhidi ya KMC tulishinda, mechi mbili magoli 10.
Yes. Hiyo yuko vizuri.
Tumeumbwa kusahau, tunakumbushana.
Hesabu zikae sawa sawa.
Mechi ya tatu ndio hii magoli mawili, si ndio? Maana yake tayari ameshafungwa magoli 12, tukiruhusu magoli mawili. Tuna faida hapo ya magoli mangapi? 10.
10.
Bado tuko salama.
Imagine kitakachomkuta Alliance.
Anakuja Alliance hapa.
Lakini pia Januari sio mbali.
Nimewaambia hapa hapa kwenye 6 kwa 6 anakuja Alliance. Tunasafiri kwenda Bukoba kucheza dhidi ya Kagera Kaitaba. Uwanja wao ni kama huu, nyasi bandia kama hivi, lakini sio hizi.
Kama huu.
Tuelewane hapo.
Kwamba kuna utofauti.
Kuna taa lakini sio kama hizi, kuna uwanja lakini sio kama huu.
Okay.
Japo ni wabandia. Though tukimalizana na hao tuna press conference tarehe 31 ya kuelekea mechi yetu kubwa inayokuja hapo tu.
Ndio. Januari sio mbali. Na sasa wamerejea, wametoka huko wana hasira zao, na wakitoka huko kuna kitu ambacho kinafuata ni ligi kuu.
Bado
Nyie mpo kileleni. Mnatamani pia mbaki pale pale, lakini pia Januari sio mbali.
Bado wiki kama mbili hivi. Uzuri ni kwamba hizi tano hizi hizi tano tano zilizopita hapa zina mwenyewe. Basi tu kuna mtu zimemwangukia bahati mbaya, kwa hiyo zinamfuata taratibu.
Kwa hiyo ni ujumbe.
Sisi ni people, tutakutana.
Ni kama ujumbe kwamba
Sisi sio milima. Tano hazikwepeki, yani kama zipo zipo tu, kama kufa.
Lakini huoni kwamba gari lao limewaka sasa hivi? Haikutishi.
Kwa mechi moja.
Naona kocha wa
Mimi nipo hapa. Mimi nipo hapa. Mwembe wa uani ukiushauzoea ni wa kwako, unatingisha. Tunda zikianguka unachagua zipi ule kawaida, zipi usage juice, sharbati.
Okay.
Bwana Ibwe, umezungumzia michuano ya kimataifa ambayo timu zetu zimekuwa zikifanya vizuri pia na zimekuwa zikizungumzwa vizuri kama ambavyo umesema.
Yeah.
Lakini pia leo kuna usiku wa tuzo zile za makocha, wachezaji pamoja na timu ambazo zilifanya vizuri kwa msimu uliopita. Yupo pia kocha wa Simba Sports Club. Wewe kama Mtanzania, kocha kutoka ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambao yupo Tanzania, unazungumziaje
Mimi huyo kocha anihusu. Yeye aendelee tu apambane. Lakini kama nitamzungumza kutoka timu yake ya USM Alger, nafikiri ni nzuri zaidi.
na ligi ya Tanzania
Kwanza we are very proud kuwa na makocha ambao wamefundisha timu kubwa ambazo zimekuwa na majina kwenye mashindano haya ya kimataifa. Hapa tunamzungumza of course Benchika na USM Alger, tunamzungumza Yusuf Dabo wakati akiwa na Teungueth, tunamzungumza kocha Gamondi, tunazungumza makocha wengi ambao wamefanya vizuri na timu mbalimbali za mataifa makubwa wakaja hapa.
Okay.
Kwa hiyo imekuwa ni kitu ambacho kinavutia, lakini sio kuhusu hao makocha wenyewe. Nafikiri kuhusu hilo ni juu ya publicity ambayo tunapata kama taifa, publicity ambayo tunaipata kama ligi yetu, publicity ambayo wanapata hao makocha ni salamu nzuri pia kwa mataifa mengine ambayo tunawaza pengine kuwauza wachezaji wetu kwenda kimataifa, wakawa wanauzika, soko likawa rahisi. Kwa hiyo nafikiri ni namna bora ya kuitangaza ligi yetu kimataifa na ni kitu cha kujivunia. Yeah. Na kocha ambaye yuko kwenye mchakato since yuko hapa, kila laheri, mimi namwombea heri. Pale pana Aliou Cisse,
Yupo na Walid Regragui wa Morocco.
pana na Regragui, mimi namwombea kila laheri.
Bwana.
Hivyo hivyo.
Bwana, limeisha hilo.
Namwombea heri.
Limeisha. Sinamwambia hili.
Porque siempre easy like that.
Hapo umetuacha.
Simple.